Hapa haijawahi tokea. Hata sisi wenyewe ambao tumezunguka na matamasha yetu ya Wasafi Festival everywhere, hatujawahi kufanya kitu kama hiki.
Umewasha hiyo mic umeweka.
Hii ni ishara kwamba leo tunatimiza miaka 10 ya industry. Gap ya Diamond Platnumz na wasanii wengine nchini Tanzania inaonekana ipo wazi kwamba yeye ana spidi 90, anayemfuata huko nyuma ana 20. Sio kitu kidogo, na inauma mimi kuileta huku nyumbani kwa watu. Inavyosemekana Diamond ana uluguru, unakuja unakataa, unakuja unakataa, ila kwa sababu mama ana nguvu nini na yeye ikawa muuzebazeba kuja huku, lakini liba lake anatakiwa lifanyike Morogoro. Mama Dangote, Morogoro tunaenda kufanya kama hii, si ndio? Kwa Morogoro tunaenda kufanya kama hii, si ndio? Kwa sababu Diamond ana uluguru ambao unakuja unakataa, unakuja, si ndio? Kwa hiyo tuombe dua.
Babu Tale, hebu tuambie huu ni mfanano wa kitu gani katika hii jukwaa?
Huu mfanano wa miaka 10 ya Diamond, nothing else.
Mbona kama nyumba hivi?
Mbona kama nyumba, kama makumbusho?
Unajua mziki ni burudani, kupumzika, kufurahia. Ili nyinyi muone kitu tofauti, imebidi tutengeneze kitu ambacho kikiangalia unavutiwa. Hii ni nyumba ya burudani ambayo imetengenezwa kwa ajili ya industry, si ndio? Leo hii nyumba hii anatoka msanii ambaye ametimiza miaka 10 ya kwenye burudani ya muziki wa Bongo Flava, au sio? Ana nembo kubwa. Tudi njoo, Tudi njoo. Huyu ndo man behind every hiki kitu hapa. Na tulikuwa tunasubiria aje hapa tumshushue, tumsomee, tumwambie ole wako. Leo imekuwa tofauti. Hatumwaminiki sana, anatuangusha kidogo.
Kwa hiyo Tudi imetumia muda gani kutengeneza? Muda gani imetumia?
Ashuke basi tu.
Nimeanza kutengeneza toka tarehe 24 mpaka leo.
Tudi ana wiki hapa, ashuke mtu kazini jamani, vipi?
Mpaka leo. Na ubunifu ni wa kwako mwenyewe? Uliwaza nini kutengeneza kitu kama hii?
Kubwa nilimwaza msanii wangu.
Yeah.
Msanii wangu ukubwa wake na nini kitu ambacho anahitaji nyumbani. Kwa nilifikiria hapa ni nyumbani, anatakiwa ajengewe jengo lake la ufalme.
He's a king. Unajua Diamond, he's a real king. Mfalme ule pale, chifu. Kila kitu. Yule ndo chifu wa Kigoma. Anaitwa Mwanyi.